Tunawashauri Watanzania wote wasiendelee kukata miti. Kumbuka sasa hivi kuna juhudi kubwa sana za serikali kwenye kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Moja ya dhumuni na moja ya lengo la serikali yetu pendwa ni kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanabaki salama. Sisi bado Watanzania tuna bahati kidogo, tumebakiwa na misitu, lakini wenzetu hawana. Lakini kitu cha pili, kwa nini tumekuja hapa? Hawa ni watoto wadogo, wanajifunza kila siku. Tumefanya nao usafi, tumewafundisha matumizi safi ya nishati safi, na haya mafunzo manake wao wakawashauri wazazi wao, kwa sababu hawa ni wadogo, hawana uwezo kununua gesi, lakini watoto wanakaa na wazazi, watoto wanakaa na mama, watoto wanakaa na baba. Wanapokuwa nyumbani wapeleke elimu kupitia kwao. Sisi tumeweza kuwafundisha wapeleke elimu nyumbani jinsi gani ya kutumia gesi kwa usalama. Kwa hiyo sisi Watanzania na Watanzania wote tuna wajibu kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza mazingira, tunalisisha kizazi cha watoto wadogo wanapokuwa wakubwa waendelee, wasianze kupata elimu wakiwa wakubwa. Katika hii siku ya mazingira duniani, sisi kama Oryx kwa kushirikiana na watu wengine na wadau wengine tunawahamasisha sana watu wasiharibu mazingira. Na kutoharibu mazingira maana yake nini? Uwe na njia nyingine mbadala ya matumizi yako ya nishati safi ya kupikia.
Nitoe shukurani nyingi kwa Oryx Gas kwa kuweza kutushirikisha katika swala zima la usafi wa mazingira, hivyo kusaidia kutengeneza mazingira yetu ya shule yetu kuwa masafi. Aidha, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru kwa kuweza kutuletea vifaa vya usafi kwa maana ya dustbin 12. Kwa hiyo ni shukurani hii itatusaidia pia kwenye swala zima la usimamizi wa mazingira yetu ya shule, kuyafanya masafi na kufanya zoezi la usafi liwe endelevu shuleni.
Nimeshukuru kwa kuwa kampuni yenu ya Oryx imekuja hapa shuleni kwetu kutujuza maarifa ambayo tunaweza kuyapata na tukaambia wengine, wazazi au wenzetu au na jamii inayotuzunguka. Ninashukuru kuja hapa katika shule yetu ya msingi Kisiwani. Wanafunzi wengi wamejifunza kwa matumizi ya gesi na kutunza mazingira. Nashukuru sana kwa kuja kwenye sikukuu hii ya usafi wa dunia. Asanteni.